Samia, Samia.
Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Mama Kilango oye! CCM safi! Awali ya yote, naomba nichukue nafasi hii adhimu kumshukuru sana Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha sisi kukutana asubuhi ya leo hapa. Lakini nimshukuru sana Mungu kwa kunipa mbunge anaitwa Anne Kilango. CCM oye! Kilango oye! Ndugu zangu wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, ninayo heshima leo kuongea na ndugu zangu wa Pare hapa na ndugu zangu ndio hivyo. Nina furaha sana kuongea na ninyi na ninaamini kwamba tunapoongea hapa tunaenda kuweka mkataba ama makubaliano kati ya watu wanaotaka maendeleo lakini na wale watu ambao hawataki maendeleo. Mama, ninakushukuru sana. Nisingepita barabara hii mimi niliyopita kuanzia Hedaru mpaka kufika hapa. Unajua, nilikuwa napita nikasema hivi, hii kazi imefanyikaje? Nani amesimamia kazi hii? Hivi mpaka zege inawekwa kiasi hiki kwenye milima hii? Angekuwepo mbunge legelege, sio chupavu, sio chuma cha pua, sio mama wa mfano, anaelia usiku na mchana bungeni kwa ajili ya wananchi wake, barabara hii ingejengwa? Nikajijibu, isingewezekana. Kilango oye! Kilango safi, isingewezekana, kwa sababu tumepita kwenye maeneo mengine mengi yenye wabunge. Unaweza ukawa na mbunge lakini si mbunge wa maisha ya Watanzania, si mbunge wa maisha ya wananchi wa eneo hilo. Lakini mama yangu kipenzi Anne Kilango Malecela, huyu ni mama mwenye uchungu na maisha ya wananchi wake. Ndio maana wakati Chama cha Mapinduzi kinafanya maandalizi ya nini kitawafanyia wananchi walioko jimbo la Same Mashariki na haswa wananchi wa Mvunta, ikasema haiwezekani kazi nzuri ambayo imefanywa na mama huyu isimaliziwe. Kwa hiyo barabara yenu hiyo inatengenezwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Barabara hiyo iko hapa kwenye ilani ya uchaguzi ya mkoa wa Kilimanjaro. CCM oye! Kina mama oye! Ili mwanamke anayekaa hapa akiwa na changamoto ya kujifungua, ili awahishwe kwenye eneo la kupata huduma, apite kwenye eneo zuri kama maeneo mengine wanakopita watu wengine. Kilango oye! Kilango safi! Lakini hata ikitokea kwamba tumelima vizuri, maana nimeona huku ni wakulima, mazao yetu tunataka kusafirisha, ili mazao yaweze kufika sokoni, barabara ikiwa nzuri hii ikatengenezwa kwa kiwango hiki tulichosema kwenye ilani, hapa mambo yenu yatakuwa safi na vyakula vyenu vitapata bei, kwa sababu sasa hivi ili mtu aje anakuja anawapangia bei kutokana na changamoto ya barabara iliyopo. Nani kama Kilango? Nani kama Kilango? Nani kama Samia? Nani kama Samia? Nani kama Mongella? CCM oye! Nani kama CCM? Kwa hiyo tukasema kwenye ilani yetu tutahakikisha kwamba juhudi zote za kazi ambazo Mama Kilango amezizungumzia muda mrefu bungeni lazima zitekelezwe ili Kumtia moyo mama huyu ambaye kila siku anahangaika kwa ajili yenu. Huyu mama ni chuma cha pua. Unajua, kwa kuwa ni mwenzenu, ni ndugu yenu, ni mzaliwa mwenzenu huku, mnamuona kwamba ni mama wa kawaida, lakini na umri wake huu alionao, kuna vijana ambao hawawezi kuruka kama huyu mama anavyoruka, lakini kuna maeneo vijana wakienda ni porojo wanapiga, hawaelezi yale mambo mazito ambayo yanawakabili wananchi. Nyinyi mmepiga kwenye bull kuhakikisha kwamba mmempa mama yetu huyu ushirikiano na Kilango oye, Kilango safi. Lakini kuna mradi mwingine unawagusa nyinyi. Huu mradi wa maji katika vijiji vya Vunta, Mwala, Papa, Njagu na Kidunda. CCM oye! Na Kidunda. CCM oye! Kilango oye! Kilango oye! Mradi unakuja wa maji mpaka hapa. Ule wa kwanza unakuja kwenye kata, lakini huu wa pili unafika hapa Kidunda. Kidunda oye! Na hatujafanya makosa kuleta maji hapa. Tunaleta maji hapa kwa kuwa muda wote nyinyi mmekuwa mkikichagua Chama cha Mapinduzi. Mnapoendelea kufanya hivyo, hata zahanati kama haijakamilika itakamilishwa. CCM oye! Zahanati inayojengwa hapa itakamilika, si ndio? Kwa sababu mnaye mama huyu anaitwa Chombo Chomboni, Mama Anne Kilango Malecela. CCM oye! Kwa nini sisi tunasema mtuchague? Jambo la kwanza, tunaomba mtuchague kwa sababu katika nchi yetu toka mfumo wa vyama vingi uanze, hakuna chama chochote cha siasa ambacho kimeonyesha nia ya kuwatumikia Watanzania hata kimoja. Kina mama oye! Nauliza, Kilango si mko naye kila siku? Likitokea tatizo lolote, si Kilango mnaye? Mkiwa na raha zenu, mkimwalika Kilango si anakuja? Huyo mtalii mtampatia wapi? Hakuna kitu kama hicho. Hatuwezi kumchagua mtu ambaye tukimpa nafasi haendi kujenga hoja za wananchi wa kijiji cha Kidunda na Vunta kupata maendeleo. Badala yake anataka maendeleo ya kujinufaisha yeye na familia yake. Uongo kweli? CCM oye! Hatuwezi kumchukua mtu wa namna hiyo. Sisi tukasema tuchagueni sisi ili zile changamoto ambazo hatujazimaliza tukazimalize. Mama anajua na atakuja kusema kazi kubwa imefanyika katika jimbo hili, lakini kuna kazi ambayo mnatakiwa kumtuma mtu makini ambaye anaweza kwenda kuingia ndani na kuomba na kusikilizwa, kwa sababu ni mtoto wa umo umo ndani. CCM oye! Mama huyu ni mama ambaye mimi nawaambia haki ya Mungu, ningekuwa mimi ndio mpare wa jimbo hili, huyu mama mpaka aseme mwenyewe sitaki. CCM oye! Mpaka aseme sitaki. Sisi wengine kabla hatujaja kwenye mkoa huu tulikuwa tunatamani angalau tukutane na Kilango hivi, tumuone hivi mama, tumshike mkono kwa namna anavyopambana kwa ajili ya maslahi mapana ya wananchi wake. Lakini mama huyu kama haitoshi, ndiye anayehangaika kuhakikisha shule zinaletwa ili watoto wa jimbo hili wapate elimu bora, waweze kuwasaidia wazazi wao na kujisaidia wenyewe baadaye. Mama huyu ndiye anayewalilia wanawake, watoto na wazee wapate huduma bora ya afya. Ndio maana wakati wengine waking'ang'ana na hospitali moja ya wilaya, mama akasema naomba jimbo letu la Same Mashariki liwe jimbo la kichama, akijua kwamba ikiwa wilaya kichama, baadaye serikali inakuja piga kelele kwa Kilango. Yaani akaletwa leo katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, akapewa wilaya inayoitwa Same Mashariki. CCM oye! Akapewa wilaya inaitwa Same Mashariki. Maana yake nyie mmepiga kwenye bulu, mtakuwa baada ya chama kuleta, mtapata halmashauri ya kwenu wenyewe. Baada ya kupata halmashauri ya kwenu wenyewe, Rais atakachofanya kwa kumheshimu mama huyu, atakachofanya ataanzisha wilaya ya kiserikali, atamleta mkuu wa wilaya. Piga kelele kwa Kilango. Sasa naomba mumuunge mkono, naomba mumpe Kilango kura zote za ndio, kama ishara ya kumtia moyo, kama ishara ya kuungana naye, kama ishara ya kusema asante mama, kama ishara ya kutembea naye bega kwa bega katika haya ambayo anayataka kwa maslahi yenu. Kilango oye! Tunawaambia msije mkafanya makosa, sumu haionjwi, na msidanganyike, msitapelike, wasije watu ambao wanataka mambo yao binafsi wakawarubuni na kuwadanganya. Nimesema leo na kesho nitakuwa kwenye jimbo hili kuwaeleza wanawake kwa nini wamchague Kilango. Hawamchagui Kilango kwa sababu ni mwanamke, wanamchagua Kilango kwa sababu ni mchapakazi, mama hodari, mpiganaji, mama mwenye uchungu, mama ambaye anateseka akiona wananchi wake nao wanateseka. Tunaye Daktari Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, mama la mama, mwanamke shupavu, mpole, mnyenyekevu, lakini ni mama mwenye maono sana. Huyu mama anaomba, na sisi wanawake nataka niseme hili hapa kwenye wilaya yenu mna deni na mimi. Sisi wanawake toka tupate uhuru wa taifa letu zaidi ya miaka 64 sasa, hatukuwahi kubahatika kugombea nafasi ya urais kwenye nchi yetu. Miaka yote tunawaunga mkono baba zetu hawa, kina baba shikamoni. Tunawaamkia kwa sababu kwa miaka yote tuliwabeba. Uongo kweli? Tumeshikamana na ninyi bega kwa bega, tukapambana kuhakikisha kwamba anayeshika nchi ni rais mwanaume. Sasa sisi wanawake wa taifa hili, kwa kuwa ni mara yetu ya kwanza kuomba kuchaguliwa kushika nafasi hii, tuko chini ya miguu yenu wanaume, tunaomba kura zenu zote za ndio kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kina mama, kwa kuwa hili jambo linatuhusu, nina jambo nataka kuwaambia wanawake wenzangu nyinyi. Kuna kina mama ambao mna wajukuu wenye miaka 18 na kuendelea waliojiandikisha kupiga kura. Mama, hamasisha wajukuu zako wakapige kura kwa Chama cha Mapinduzi, wamchague Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa rais wetu. Wangapi watatupa kura za Samia? Asiyetoa yule ni mchawi wa maendeleo. Haya, wangapi wananipa kura za kishindo kwa mama yangu kipenzi Anne Kilango Malecela? CCM oye!
Katibu wa mkoa hoye! Sema ukweli, katibu wa mkoa, kijiji changu cha Kidunda kiko pembezoni, CCM oye, kiko pembezoni, lakini ni kijiji cha Chama cha Mapinduzi. Huwa napata raha sana nikija huku Kidunda. Nawaambia Kidunda, naombeni kura zote kwa Rais Samia. CCM oye! Nawashukuruni sana Kidunda kwa jitihada ya kujenga zahanati. Tumejenga zahanati nyie na mimi. Namshukuru Rais Samia, ametuletea pesa mara mbili. Nakumbuka tumepata milioni 70, tukapata milioni 40 ambayo sasa mwenyekiti wa kijiji nafikiri ndio inaanza kazi. Katibu wa mkoa, kwa huku Kidunda wananchi wangu ni wakulima sana. Kitu muhimu kwao ni zahanati na barabara ya Vunda Kidunda. Hii barabara ya Vunda Kidunda nimeongea na TARURA. Mwelewe kwamba nimekuwa naijenga na mfuko wa jimbo, naijenga, tunatoa vipesa.
Lakini sasa TARURA wameichukua na wanaijenga kwa kiwango cha changarawe. CCM oye! Muwe na uhakika kwamba serikali inapoanza kazi tu, kitu cha kwanza huku kujenga barabara ya Vunda Kidunda. CCM oye! Umeme umeingia katika vitongoji vyangu viwili, lakini si kaya zote zimepata. Naomba niwahakikishie wananchi wa Kidunda, kaya zote zinakwenda kupata umeme, kwa sababu nina vitongoji viwili. CCM oye! Nina vitongoji viwili. Hivyo vitongoji ni jukumu langu mimi na Mongella kuhakikisha kaya zote zinapata umeme. CCM oye! Wale ambao hawakuja, najua kura za hapa ni ngapi, naomba zote ziende kwa Rais Samia Suluhu Hassan, zije kwangu mimi na ziende kwa Mongella. Lakini ndugu zangu, lazima mtufahamu, tuko wagombea watatu, lakini mgombea mimi wa katikati Anne Kilango Malecela ni kisemeo chenu ndani ya Bunge. Mgombea mwenzangu Mongella ni kisemeo chenu ndani ya halmashauri. Mimi na Mongella tumefanya kazi vizuri sana 2025, na sasa tunahakikishia 25-30 tutashikana kama dada na kaka, tuendelee kuwaletea maendeleo. CCM oye! Lakini mwelewe, mimi na Mongella tuna pesa. Sisi kazi yetu ni kuwa visemeo vyenu. Mwenye pesa ni Rais Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Kama alivyozungumza katibu wa mkoa, kura zenu kwa Rais Samia ndio zinatupa nguvu mimi na Mongella kumuomba maendeleo yenu kwa nguvu.
Ng'ara Mama Anne Kilango, ng'ara. Mama Anna, tumekuheshimisha kwenye kura za maoni, tumekuvusha kwa kishindo, na sasa tarehe 29 Mama Anna utavuka tena kwa kishindo kikubwa sana. CCM safi, CCM safi. Nigeuke huku kwa wapiga kura kwamba tusiwe kama vinyonga. Wako watu ambao tuko kama vinyonga, tunabadilika badilika. Tusibadilike, tupeleke kura zetu kwa mafiga matatu ili tuwadai maendeleo. Maana usipokuwa na mafiga matatu hutapika chakula kikaiva. CCM safi. Kwa hiyo tupeleke kura zetu kwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa Mama Anne Kilango Malecela, kwa Mongella, ili tuwe na mafiga matatu tukapike chakula chetu kiive.